Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Siku ya leo tumeshuhudia mchezo wa dabi ya Kariakoo, dabi ya Yanga na Simba katika michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup hatua ya nusu fainali, ambapo Yanga Sports Club wametinga hatua ya fainali mara baada ya kuiondosha Simba kwa kuifunga bao 1-0, bao ambalo limefungwa na Feisal Salum yani Feitoto. Dakika 90 za moto tumezishuhudia katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Moja kwa moja nitaomba nikuambie ni yapi mambo 10 au matukio 10 yaliyotokea katika mtanange huo wa nusu fainali zilizofanyika siku ya leo. Katika yale mambo 10 ambayo Ally Kamwe ameyazungumzia na kuyachambua kwa umakini kabisa, basi moja kwa moja nitaomba nikusomee ujue ni yapi mambo 10 au matukio 10 yaliyoonekana kiwanjani, zikiwepo mbinu, mipango na mambo mengine kadha wa kadha. Katika mambo 10 ambayo yameonekana uwanjani, jambo la kwanza, Mwanza is green and yellow. Wasioamini wameamini kwa macho yao, Yanga wamestahili kwenda nusu fainali. Ally Kamwe anakuambia hivyo kutoka upande wa Azam Media kwamba Yanga wameaminisha watu wasioamini kwamba wanatinga fainali na wamestahili. Lakini pia namba 2, Professor Nabi simply anastahili kuwa man of the match. Alimweka Pablo kwenye kiganja chake na kumpa maswali magumu sana kiwanjani. Mechi iliisha kwenye mkoba wake wa mbinu. Namba 3, dakika 180 za ligi Nabi alikwenda na mfumo wa 4-2-3-1, lakini hapa Mwanza akaja na 3-5-2. Approach ikawa ni kushambulia kwenye kipindi cha kwanza. Hatua za Djuma Shaban na Shomari Kibwana zilileta vurugu kubwa kwa mistari miwili ya ulinzi ya Simba. Kivipi? Namba 4, kumbuka Yanga walianza na double striker. Hapa Henok na Onyango wakawa bize uwanjani. Ile battle ya 3 vs 3 katikati ya kiwanja ikawa inaamuliwa na movement za wing back za Yanga. Tadeo Lwanga akapata mechi ngumu zaidi ya dabi tangu atue Tanzania, kwamba Tadeo Lwanga akapata mechi ngumu zaidi ya dabi tangu atue Tanzania. Namba 5, bila key play wake baadhi, sielewi kwa nini Pablo aliamua kuanza na mechi ya 4-3-3 akiwa na mpango wa kushambulia. Kanuti na Muzamil no creativity miguuni mwao, ndio Pablo aliwapanga kama offensive wawili wa juu. Hapa Simba ilijikaba yenyewe. Namba 6, Feisal Salum, bao la Loyo Tour, what a hit. Unaelewa kwa nini kipindi cha pili Nabi alimwanzisha. Kipindi cha kwanza alikimbia eneo la kwanza sana, kulia na kushoto, katikati ya mstari miwili ya ulinzi. What a performance. Namba 7, Sure Boy, Sure Boy, Sure Boy. Ukiupenda mpira utampenda Sure Boy, inatosha sana kusema hivyo. Namba 8, Mugalu nafikiri dakika 90 za leo amewapa pa kuanzia viongozi wa Simba kuelekea dirisha la usajili. Alicheza kwa presha, utulivu ndogo, ni kama alikamia sana mechi kiasi kumpotezea umakini wake uwanjani. Na kama refa Arajiga angekuwa mkatili, pengine Mugalu angeweza kupata red card. Namba 9, well done Shaban Djuma, well done Diarra. Hatari peke yake ya Simba uwanjani ilikuwa ni kwenye mpira ya juu, na kwa asilimia 85 Diarra alikuwa bora sana kwenye eneo hilo. Namba 10, Henok anabaki na heshima yake ya dabi. Simba imepoteza, lakini kila shabiki wa Yanga ataondoka uwanjani akikiri ubora wa Henok. NB walichobakiza ni kugombea Mo Kola. Ndio ujumbe wa Ally Kamwe, mambo 10 yaliyoonekana uwanjani. Tumeshuhudia matukio mengi, lakini hayo ndiyo mambo 10 muhimu na zaidi yaliyoonekana kiwanjani. Kupitia hayo ambayo yamechambuliwa na mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Azam Media Ally Kamwe, hao mambo 10 wewe unayazungumziaje? Ni sehemu yako ya kujidai kwenye upande wa comment ya comment section. I'll see you next time. Bye bye.